Hello, my people. Good morning. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Naona ngumi hizo. Wanaheshimiana, wanawekeana heshima. Mambo zenu. Kadala team nawasalimia. Nawasalimia sana. Habari za asubuhi, habari za kuamka, mambo yanaendaje? Hongera kwa kuamka salama. Hawa jamaa bwana, nimewabadilishia chumba. Ni wale wa kutaga. Nimewabadilishia chumba ili wapate chumba kikubwa, lakini nimewaongezea majogoo. Walikuwa na majogoo machache, sasa nimewaongezea majogoo ili kiwanda kianze kazi. Hapa ni kuroiler tu. Saso nimewatoa, walikuwa majogoo mawili wa Saso, lakini nimeona wanapigwa sana na hawa, ingawa Saso wale ni wakubwa. Hey, we kwa nini unataka kunidonoa? Ingawa Saso wale ni wakubwa, lakini sasa ni wazito, hawawezi kuruka majoka, wana mwili mnene. Sasa kuroiler bado anapanda, unaona kuroiler bado anapanda, ni wembamba bado wanapanda, lakini nyama yao ni nzito. Kuroiler bado wanapanda, wanakua. Sasa kuroiler ni warefu kwenda juu, akishafika mahali urefu umefika mwisho, anaanza kunenepa. Wakati Saso akishafunga miezi mitatu anaanza kujazia. Sasa huyu Saso hapo anatandikwa vibaya mno, ndio maana tumemtoa. Hawa ni kuroiler, tumewapatia chumba kikubwa na kipana ili waweze kufanya mambo sawa sawa. Tujawapa chakula bado, ndio tunawaandalia andalia. Tuwawekee kwanza dawa ya Ganadex kwa ajili ya kuwakinga mafua na maradhi mengine, then tutawawekea chakula kama kawa kama dawa. Hawa wanakula chakula cha kuchanganywa: pumba, mashudu, uduvi, chokaa, mifupa. Lakini ukipata disipile ya chenga chenga pia unawachanganyia, unawawekea, na kama kuna chumvi ya nguruka kwenu nayo ni nzuri, unawawekea hapo chakula chao. Ukikosa nguruka unawawekea dagaa, nayo ni nzuri, inakuwa inawasaidia sana kwenye afya. Kwa hiyo ukiweka vitu kama hivyo, kuku wako wako salama kabisa, na chakula kinawafanya kuku wastawi, wanenepe, wawe wazito. Chakula kinamfanya mtu kuku awe mzito, anenepe, awe na kilo za kutosha. Chakula. Kuku akishakuwa na afya bora, kinachofuata hapo ni chakula tu. Kama kuku ni mzima alafu anakuwa mnyonge, ujue huyo chakula ni hakiko sawa. Chakula hakiko kwenye level yake. Lakini chakula kikiwa kizuri na kuku akiwa na afya, mwenyewe utawapenda kuku wako, wanakuwa vizuri kabisa. Sasa Nyie mnapigana mpaka na mimi mnanipiga, ndio nini hivyo? Kwa hiyo chakula tu na afya zao basi. Sasa shida ya hawa kuku bwana, wanakaa muda mrefu. Yeah, ni long safari. Mimi hawa nimeuza Christmas na sasa nategemea kuuza Pasaka, lakini wa mayai wanabaki. Lazima nibaki na jopo la kuku wa mayai ambao watanipa mayai ya kula ya kuuza, lakini na kula kuku wenyewe, nyama ya kuku kula. Kwa hiyo hiki chumba ni maalum, hiki chumba hiki ni maalum, ila vyumba hivyo vingine hao hamna shida, hao tunauzaga na tunauzaga tukiuzaga. Enda ukiendaga tunauzaga tukiuzaga. Mimi nakupenda sana jamani, nawapenda sana, mbarikiwe na Bwana Yesu. Mungu awatunze. Nawashukuru sana subscribers kwa kweli. Nawashukuru subscribers wapya, nawashukuru subscribers wa zamani, nawashukuru na nyinyi ambao hamja subscribe. Ninaendelea kuwaomba msubscribe channel yetu, na Mungu awabariki sana, na Mungu awatunze. Wale wageni karibuni sana kwenye chaneli yetu. Hapa tunajifunza mambo mengi kuhusu maisha, ufugaji na kila kitu. Usisahau kusubscribe channel yetu. And this is Kadala from Tanzania, the house of Tanzanite. Tunawapenda sana. Bila nyinyi kwa kweli tusingefika hapa. Bila nyinyi nisingekuwa sasa hivi na shuti naongea na nyinyi kwa sababu nyinyi mnanihitaji na mimi ninawahitaji. Kwa hiyo ninyi mnanituma kazi. Bila nyinyi kunituma kazi nisingekuwa naendelea. Nawapenda sana, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kuikuza chaneli yetu ili iendelee kukua na kukua. Tunatafuta 3,000 sasa. Yaani tujitahidi tu kusubscribe walau tufikie 3,000. Tujitahidi kusubscribe walau tufikie 3,000. Nawapenda sana. Yaani hapa kwenye majogoo hapa kuna majogoo wengine ni wababe wababe. Nimewahamishia hiki chumba ili waweze kupata sehemu za kutagia. Unaona vile vyumba kule. Vile vyumba nimevitengeneza special kwa ajili ya kutagia. Kwa hiyo kuku unaowaona mle ndani kwa mbali wale tayari ndio wameingia kutaga. Kwa hiyo nimewaleta huku ili waweze kupata sehemu ya kutagia. Mimi nawapenda sana jamani. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Love you my people. One love, one Tanzania.